Aliitwa Ana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Ana hakuwa na watoto. Lakini Ana hakuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumupa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini Ana umupa sehemu mara mbili, maana alimpenda Ana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza basi. Kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani uli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka. Walipokwisha kula na kunywa huko Shiloni, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapomupa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumzia wake wawili ambao walikuwa ni Ana na Penina, ambaye Ana hakuwa na watoto, lakini Penina yeye alikuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati Penina alikuwa anamtukana Hana, anamwambia ya kwamba ni nini wewe uko nacho huna watoto? Lakini Penina kukumbuka ya kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamchokoza kila mara, lakini Hana hakukoma kumwabudu Mungu. Lakini Hana hakukosa kumwabudu Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Akamulilia Mungu, akamulilia Jehova, akamwambia Bwana ya kwamba ni wewe uliyembariki Penina na watoto, ni wewe uliyempa. Ninakuomba na mimi Mungu ukaweze kunibariki jinsi ulivyobariki Penina. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kumulilia Mungu, huku akimtegemea, huku akiwa na imani ya kwamba siku moja na yeye atapata kujifungua mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Ana akiwa katika hekalu akaanguka kifudifudi. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa mtu na mtumishi mmoja Eli, akamwangalia Hana akililia Mungu, Hana akimuuliza Mungu ya kwamba ninakuomba ukaweze kunibariki. Eli mtumishi wa Mungu akadhania ya kwamba Hana amelewa, akadhania ya kwamba anajiongeleza ongeleza kwa sababu amelewa, lakini Biblia inasema ya kwamba Hana alikuwa anamulilia Mungu ili akaweze kumbariki na watoto, ili akaweze kumbariki na mtoto mume.
Mpaka siku gani? Utalewa mpaka siku gani? Tupilia mbali hiyo pombe yenye ambayo unakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Hana akainuka na kumwambia mtumishi wa Mungu ya kwamba usimtanie mchakazi wako, ni kulewa amelewa. Hapana, ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia ya kwamba na Mungu akupe chochote ambacho umekiomba. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikuambie ya kwamba ukililia Mungu, Mungu hawezi kuacha. Ukimtumainia Mungu lazima atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi watasema nini, haijalishi maadui zako watanena nini, wewe usijali, tegemea Mungu. Wewe usiwatukane wala kuwadharau, wewe tu waombee Mungu naye ataweza kukubariki. Biblia inasema ya kwamba uombee adui yako. Yesu akiwa na wanafunzi wake aliwafundisha akiwaambia ya kwamba muombee maadui zenu, ili ya kwamba wao na wabarikiwe, ili ya kwamba siku ambazo utakachobarikiwa wajionee kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Penina alikuwa anamtukana Hana ya kwamba yeye ana mtoto, lakini Mungu ni wa rehema, lakini Mungu ni wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kukaamuka, siku moja asubuhi na mapema, Mungu akaweza kumbariki Hana, na Hana naye akachukua mimba na akamzaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Akamuita mtoto Samueli, na huyo mtoto Mungu akampa neema, na huyo mtoto Mungu akamtumia akahubiria mataifa, akawa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini nataka kukuambia? Wakati Mungu alipombariki Hana akampea mtoto Samueli, Biblia inasema ya kwamba Samueli akakuwa nabii wa Israeli yote nzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Penina mtoto wake hata hatumjui kwa Biblia, hakuweza kuandikwa kama alikuwa cheo fulani wapi, lakini Mungu alimpa Hana ambaye alikuwa anachekewa, ambaye alikuwa anatukanwa, Mungu akampa mtoto, na mtoto akamuita Samueli, na Samueli naye akawa nabii katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa upendo. Mungu akamtuma Musa aende katika nchi ya Misri akawaokoa wana wa Israeli wa kutoka nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Wakati Musa alienda kwa Farao na kumwambia ya kwamba awaachilie Wamisri watoka huko wakaende kwa nchi ambayo Mungu aliwaahidi mababa zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akaambia Farao ya kwamba awaachilie waende na wao. Moyo wa Farao ukakuwa mgumu, lakini Mungu ni wa upendo. Mungu akasimama na Musa akamwambia, hapana, wewe enda, ni mimi Mungu ambaye nimekutuma, enda katika Misri, ukaambia Farao ya kwamba akawaachilia kutoka kwa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasema mimi sitaenda kwa sababu anajua Farao ni nani, anajua Farao vile anatesa watu. Na Musa naye akamuuliza Mungu ya kwamba mimi ni nani niende hata kwa Farao nikamwambia ya kwamba awaachilie wa Misri waende katika Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni wa upendo, mtazamaji. Wakati Mungu alimwachilia wakati Mungu alituma Moses, alienda mpaka Israeli akawaambia ya kwamba Mungu amenituma ili nikaweze kuwatoa katika Misri. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, Mungu akubariki unavyoenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa alienda katika Israeli huko Misri, alienda mpaka akafika kwa Farao na akamwambia ya kwamba Bwana Mungu wa majeshi amenituma hapa ili nikaweze kukuambia wewe Farao ya kwamba uachilie watoke huko Misri wakaelekea katika Kanaani. Lakini Mungu ni wa upendo. Mungu akaufanya moyo wa Farao kukuwa mgumu, ili ya kwamba sisi pia tukaweza kujua nguvu za Mungu, ili tukaweza kujua ya kwamba Mungu ni mwenye nguvu. Na kuambia mtazamaji siku ya leo, ukisimama na Mungu hakuna kitu watakachosema kitakufanyikia. Warogi watanena, waganga watanena, lakini ukisimama na Mungu, nakuambia ya kwamba Mungu hawezi kuacha. Musa alienda huko na akawaondoa huko, wakaenda katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie siku ya leo, wewe ambaye unanisikiliza, ya kwamba Mungu ni mwaminifu, ya kwamba Mungu anaokoa, ya kwamba hakuna jina mwanadamu awezalo kuokolewa nalo isipokuwa tu ni jina la Yesu. Usijali na dhambi ambayo uko nayo, usijali ambacho unachokifanya. Wewe ukuja kwa Mungu, Mungu atakutetea. Wewe mkimbilia tu Mungu. Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu mliyesumbuka na mizigo na kulemewa na mizigo ya dhambi, mimi nitakupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi gani ambayo imekusumbua muda mwingi? Ni dhambi gani ambayo imekusumbua? Siku ya leo Yesu anakuhitaji. Siku ya leo Mungu anakuhitaji ukaweze kumkimbilia, ukaweze kumkimbilia ili ukaweze kukuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Tukasome katika kitabu cha Zaburi, katika jina la Yesu. Tusome katika kitabu cha Zaburi 148 tukasikie nini Mungu anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni Bwana maana palipo juu, msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga, msifuni enyi mbingu na za mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi maji mulioko juu ya mbingu, na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndio aliumba kila kitu chenye kiko katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye alikuumba, alikuumba ili ukaweze kumtumikia, alikuumba ili ukaweze kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Anakupenda yeye, amekuweka kwa hii dunia ili ya kwamba ukaweze kumtumikia, lakini shetani naye bado ako ambaye anakutafuta. Siku ya leo mimi ninakulilia ukaweze kumkimbilia Mungu, kwa sababu amekupa uhai, kwa sababu hiyo uhai uko nayo sio wewe umejipa, ni Mungu ambaye amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Uhai tulio nayo ni kwa uwezo wa Mungu. Uhai tulio nao ni kwa uwezo wa Jehova. Uhai tulio nao ni kwa uwezo wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tukamtumikia Mungu, tunahitaji tukamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akaupenda ulimwengu, kisha akamtuma mwana wake wa pekee, ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtuma Yesu ili akuje kuokoa wewe. Yesu hakukuja kwa Vimetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenongonoa ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana ateteaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu, huangua mayai ya fira na kusuka wafu. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana haujapunguka kwa kukubariki. Mkono wa Jehova, mkono wa Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi haukupunguka kwa kukubariki, lakini dhambi zako ndio zimefanya usiweze kubarikiwa. Najua watu wengi wanajua ya kwamba kubarikiwa ni kupata pesa mingi, kubarikiwa ni kukuwa na mali nyingi. Siku ya leo nataka nikuambie, kubarikiwa kitu ya kwanza ni kukuwa na uhai ambao uko nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana huwezi pata pesa kama hauna uhai. Kitu ya kwanza ukuwe na uhai ndio ukaweze kupata hizi vitu zingine. Biblia inasema ya kwamba tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki, na vitu vyote mtaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi ambao wako na kipawa, ni wengi ambao ni wahubiri, lakini shetani amewaficha, lakini shetani amewashikilia ili wasiweze kwenda kuhubiri. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 60 ya kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kushuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukuchuka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuondoke leo tuangaze, kwa maana nuru yetu imekuja, kwa maana utukufu wa Bwana umetushukia. Unayesikia sauti hii siku ya leo, ninaomba kwa upendo, ninaomba kwa upendo, nimerudia mara ya pili, ukaweze kukubali Bwana, ukaweze kufuata njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweze kumtumikia ili ya kwamba siku Mungu atakuja ukaweze kuelekea mbinguni, ili ya kwamba siku Mungu atakuja ukaweze kwenda na yeye mbinguni. Yesu aliwapa mfano wa ufalme wa mbinguni vile unafanana. Wacha nikusomee katika Mathayo 25 ili ya kwamba ukajue jinsi ufalme wa mbinguni utakapofanana, ili ya kwamba ukajiandae kuingia katika ufalme huo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 25 tukianzia 1, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kuenda kumlaki bwana harusi.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwaa na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja. Wao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui nyinyi. Basi kazeni, sababu hamjui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akawaambia wao mali akawaweka kwao mali zake, akamupa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule alipokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta zingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta 5 nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta zingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, uliyekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe yu mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya